قال الإمام مسلم ابن الحجاج القشيري النيسابوري: حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا محمد بن بشر. Anasema alisimulia sisi Muhammad ibn Bishri qala حدثنا Abu Hayyan At-Taymi. Anaitwaje Abu Hayyan?
Yahya ibn Said.
Yahya ibn Sa'id ibn Hayyan Abu Hayyan At-Taymi Al-Kufi المتوفى سنة 145.
Ibn Said. Abu Hayyan.
قال بهذا الإسناد. Anasema Imam Muslim kutoka kwa Abu Hayyan ni kupitia kwenye sanadi kama ile iliyopo katika hadithi ya juu, kwa maana kutoka kwa Abu Hayyan imetoka kwa Abu Zur'a, imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mithlahu ni mfano kama ile sanadi ya juu, ghaira anna fi riwayatihi, isipokuwa katika riwaya hii ya Abu Hayyan yamekuja matamko idha waladatil amatu ba'laha, idha waladatil amatu ba'laha, atakapozaa al-amatu jakazi, ba'laha bwana wake, mtawala wake, sawa. Yani sarari, anakusudia yule mtumwa akazaa mtu ambaye atakuwa ni mtawala wake. Wazi eh? Ama kauluhu yani sarari, inakusudiwa inatokana neno surriya ambayo ina maana aljariya almuttakhadha lilwat'i, ni kijakazi ambacho kimefanywa kwa ajili ya kuingiliwa, kijakazi ambacho kimefanywa kwa ajili ya kuingiliwa. Kwa hiyo pale ambapo itakapotokea mwanamke amezaa kijana ambaye kijana yule atakuwa ni mmiliki wake, mwanamke huyu ni mtumwa, ametumika mtumwa huyu na bwana anayemmiliki, jambo ambalo ni halali kisheria, alafu akawa amepata ujauzito, alafu akazaa mtoto, yule mtoto atakuwa ni bwana na wala hatakuwa mtumwa kama alivyokuwa mama yake. Alitoa tambii, kuna nukta moja ya kifiqhi ambayo tutakuja kuiona katika upana wake darasa zijazo, katika masala ya ummahatul aulad. Ummahatul aulad, wale watumwa ambao wanakuwa wamezaa watoto, wale watumwa ambao wanakuwa wamezaa watoto, hawa hukumu zao zinakhtilafiana kidogo na watumwa wa kawaida wa moja kwa moja. Haya masala inshallah, kwa sababu yanahitaji ukina kidogo, yanahitaji utulivu, na nataraji kwamba wengi wenu mjaisikia masala haya, kwa hiyo inahitaji maandalizi makubwa kidogo ili kusudi tutoke wote tumefahamu. Yatakuja inshallah Allah kijalia wakati wake. Thumma qala al-Imam Muslim hadathani Zuhairu ibn Harbi, alisimulia sisi Zuhair ibn Harbi. Hapa nataka tufanye marekebisho kidogo katika darasa la jana. Katika darasa la jana tulinukuu sanadi hii kwa Zuhairu mwingine aliyoko ndani ya Sahih Bukhari. Nikauliza swali nikasema tumekuwa mpaka dakika hii tutakuwa tumesoma Zuhairi wangapi ndani ya Sahihaini? Mkajibu Zuhairi wangapi? Wawili. Na nikauliza kwamba katika tabaka moja, na mkasema naam, tabaka moja, kwa maana wote wanakuja ni yani nasema kama ni mababu wa Sahihaini, ina maana mashekhe zao Wao ni mashekhe wa mashekhe zao, alaisa kadhalika. Hii masala tulikosea, na usahihi ni hivi: Zuhairi ambao tulimsoma kwenye Sahih Muslim Jumapili iliyopita, riwaya ilikuja hivi: hadathana Abu Shaiba wa Zuhair, kwa maana wote walikuwa katika tabaka nini? Ni mashekhe wa Imam Muslim. Wazi. Sanad ilikuwa hivi katika darasa la pili iliyopita, sanad ilikuwa wa hadathana Abu Bakri ibn Abi Shaiba wa Zuhairu ibn Harbi, kana kwamba wote wawili, bali ndio uhalisia, hawa wote wawili ni maimamu wa Imam Muslim. Sawa? Sio maana yake kwamba Abu Bakar ibn Abi Shaiba ndio amepokea kutoka kwa nani? Kwa Zuhair. Na mnakumbuka katika darasa hili tulipozungumzia nukta hii tulisema hivi, tulipokuwa tunafanyia tarjuma Zuhairu ibn Harbi, tukasema ni athbatu nasi min Ibn Abi Shaiba, pamoja na kwamba Ibn Abi Shaiba ni ashharu, ni mtu mashuhuri zaidi, lakini Zuhairi ni athbatu zaidi kuliko. Tuelewana? Tayib. Kwa hiyo uzindushi wa kuzingatia ni huu kwamba uhakika uliopo Zuhairi wa kwenye Sahih Muslim Bukhari tuliomsoma jana ni tabaka ya pili baada ya Imam Bukhari. Na Imam Bukhari, Sheikh wa Imam Bukhari ambao jana tulimtumia Makiyu ibn Ibrahim kwenda kwa Zuhairi. Sawa? Kwa hiyo akawa ni wa juu. Eleweka vizuri eh? Naam. Kwa hiyo huyu Zuhairi ni imamu wa Imam Muslim, Zuhair ibn Harbi ambao tulimtaja habari zake kwa kina katika darasa iliyopita. Kwa mukhtasari huu ni athbatu min Abi Bakar ibn Abi Shayba, pamoja na kwamba Abu Bakar ibn Abi Shayba ni ashhar zaidi. Qala hadathana Jariru, anasema alisimulia sisi Jarir, wa huwa Jarir ibn Abd al-Hamid ibn Abi Abd al-Hamid, wazi eh? An Umara, kutoka kwa Umara, wa huwa ibnu Al-Qa'qa', Umara ibn Qaqa', an Abi Zur'a, kutoka kwa Abu Zur'a. Jina lake nani? Abu Zur'a. Tumempita darasa lililopita. Soma.
نعم.
Takallam, man huwa Abu Zur'a?
لا يأتي لنا.
Nasitahu? La tutalu hadhihi al-ayyam. Shughilt.
هذا تعريفها تعرف مشغول.
Allahu al-musta'an. Naam. Abu Abdurrahman. Wewe unapenda elimu rijali bwana. La yuhibbu ilma ar-rijali illa rijal. Hakuna wanaopenda elimu ya rijali ila wanaume. Sawa? Madume ndio wanapenda elimu ya rijali. Tayeb, anaitwa nani? Qulna annahu ukhtilifa fi ismihi.
Amr bin Jarir bin Jarir bin Jarir.
Amru au Abu Zur'a ibn Amri
Abu Zur'a bin Amr bin Jarir.
ibn Amri Jarir.
Naam.
Na jina lake limehtilafiana karibu kauli ngapi? Tutaja kauli kama tano kwenye jina lake mwenyewe. Kuna kauli ya kwanza wanamuita Haram, na kauli ya pili anaitwa Amru, kauli ya tatu anaitwa Abdullah, kauli ya nne anaitwa Abdurrahman, kauli ya tano anaitwa Jarir. Na mtu akipatikana ikhtilafu kubwa kama hii kwenye jina lake, ubora zaidi muda wa kuwa lililothibiti ni kunia yake, haitwa kwa kunia yake yeye. Kwa hiyo inakuwa kuniatuhu ismuhu. Sawa? Kama nani katika masahaba?
Huraira.
Abu Huraira. Kama Abu Huraira majina yake yamekuja karibu majina 80, halafu hakuna murajahati. Kwa hiyo itakuwa jina aliyotajwa na Mtume ndio jina lake yeye. Anasema Abu Zur'a ibn Amri an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, asema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla kunukuu hadithi, sanadi iliyopita, hadithi tuliyoachana nayo ilikuwa inatokea kwa Zuhair ibn Harbi na Abu Bakar ibn Abi Shayba, kwenda kwa Ismail ibn Ulayya, kwenda kwa Zuhairu, sawa, kwenda kwa Abi Hayyani, kwenda kwa Abu Zur'a, kwenda kwa Abu Huraira. Tuelewana? Ikhtilafu yake kwa wapi baina sanadi ya hadithi iliyopita na hii ya leo? Kutoka kwa Abu Huraira, sahaba wa hadithi ni mmoja. Wazi? Kutoka kwa tabi'i aliyopokea kutoka kwa sahaba ambaye ni Abu Zur'a ni mmoja. Kutoka kwa Abu Hayyan ambaye ni rawi watatu wa hadithi, sio?
Wametofautiana eh? Hapo wametofautiana. Hadithi iliyopita kutoka kwa Abu Hayyan, hadithi iliyonayo kutoka kwa nani?
Umara.
Kutoka kwa Umara, kutoka kwa Umara.
Umara.
Alaysa kadhalik? Naam. Lakini chimbuko lake kutoka kwa Imam Muslim na Sheikh wa Imam Muslim, hadithi ya kwanza imetoka kwa Abu Bakar ibn Abi Shayba na Zuhair ibn Harbi. Hadithi hii tunasoma imetoka kwa Zuhair ibn Harbi. Tuelewana? Naam. Imewafikiana baadhi ya sehemu sanadi hiyo na sehemu nyingine imekimbiana. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, saluni, niulizeni. Wazi eh? Fahabu an yasaluhu, wakaogopa kumuuliza masahaba, wakaogopa kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fajaa rajulun, akaja mtu, fajalasa inda rukbatayhi, akakaa mbele ya magoti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mtu yule. Faqala, akasema yule mtu, yajuzu malaika kumuita rajul?
Ndio.
Abu Sumaya, inajuzu malaika kumuita mtu?
Walimuona katika sura ya mtu.
Walimuona kwa sura ya mtu. Kwa hiyo taabiri ni kwa kile walichokishuhudia kwa macho yao, bila bighadhi nadhar, kuangalia uhalisia wake ni nani. Wazi eh? Tayeb. Faqala, akasema yule mjaji, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, mal islamu, ni nini Uislamu? Qala, akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tushriku billahi shay'a. Maana ya Uislamu ni kuto kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na kitu chochote. Naam, kuna tofauti gani riwaya hii ya Abu Huraira na riwaya maarufu katika hadithi hii ambayo ni riwaya ya Umar bin Khattabi, ambayo anasema al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuna tofauti gani? Riwaya Abu Huraira inasema alla la tushriku billahi shay'a. Naam.
Ila riwaya hii imekuja na yani kwamba ile shahada anna Muhammad Rasulullah haipo katika hii riwaya hii.
Tabiri hizi mbili zina tofauti gani? Kwa sababu hii ni ikhtilafu ya marawi, yaani haina maana kwamba mtume hapa alizungumza hivi, hapa akazungumza hivi. Hapa rawi ameleta kwa maana. Sieleweka vizuri? Ukisema maana yake ni shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, na ukasema alla tushrika billah, kuna tofauti gani? Kwa hiyo ikhtilafu ya tabiri ni ikhtilafu ya naam. Hal yajuzu riwayatu alhadithi bil maana? Je, inajuzu kupokea hadithi kwa maana? Naam, haijuzu. Qulu ya rijal, tumesoma elimu ya musala alhadithi nyingi. Arriwayatu bil maana ma hukmuhu? Meshasahau.
في تفصيل يعني يا
Fi tafsil wa adatu talib ya'tamidu ala tafsil. Ma huwa?
بمعنى لا يجوز، ولكن يعني إذا حدثته بالمعنى يا شيخ
La, ma taqulu la yajuz, la taqulu la yajuz.
أستمر يعني مستمعين كان
Akhtatu fi albidaya, akhtatu fi tafsil.
أيوة، yani utakaposimulia hadithi kwa maana, na maana useme kwamba hii ni hadithi kwa maana, lakini
Ma huwa tafsil? Naam, taal taal Musa, njoo njoo njoo. Aha.
si jambo la sawasawa mtu kuhadithia hadithi kwa kutumia maana.
Wanaudhibiti ahlul ilmi katika riwayatu bil maana. Kwanza kabisa kwenye tabaka la juu, tabaka la juu la masahaba wenyewe inajuzu, kwa sababu hum adra bimaani al-athar, wao ni wajuzi zaidi wa maana za athar. Wanapoleta maana wanajua makusudio ni nini. Kauli ya kwanza hiyo, au nukta ya kwanza katika kauli. Nukta ya pili, kwetu sisi wakati wa sasa haijuzu kuleta bil maana illa kwa mtu ambaye ni mjuzi, kwa mtu ambaye ni mjuzi ambaye anajua muktadha wa maana ya maneno ya Mtume, na atakapoleta kwa maana aseme hii ni maana ya hadithi na wala sio lafdhi ya hadithi. Umeeleza vizuri?
Naam.
Na hapo ameweka masharti mengi kwamba hiyo maana unayokusudia isiwe ina tofauti na maana ambayo ni muradi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinginevyo utaingia katika kundi la man kadhaba alayhi mutaammida. Wazi ya ikhwan. Sasa usalama katika uwanja huu, mtu asinukuu kwa maana, hajitahidi hasatan talibul ilmi anukuu kwa lafdhi ya hadithi kama ilivyo yenyewe lafdhi yake. Halafu ni aibu, aibu we talibul ilmi uanze katika hadithi. Inajuzu kisheria Kusema au kama qala Rasulullah inajuzu kisheria, lakini aibu kwa wewe talibu alilmi ukinukuu hadithi, kila hadithi kama qala Rasulullah, aibu hii inaingia kwenye nini? Sio kwenye kutamka hivi. Aibu ina maana wewe huwezi kudhibiti na wewe ni talibu ilmi. Wapi ya ikhwan? Umeeleweka vizuri? Na ukijilazimisha, ukijizoesha maradhi haya zitakuwa zinakupita hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukipitwa na hadithi hifadhi nini? Naam.
Vipi mtu kama vile anaanza kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alafu analeta ile hadithi, au vile vile atoe takhriji ya hadithi labda katika maslahi yanayo.
Sio mwenendo wa talabatul ilmi fi ilmi alhadith. Sawa? Huo ni mwenendo wa mafukaha. Fukaha wao desturi yao wanataka kufanya intaji ya ahkam, istinbatu ya ahkam katika nusus, sawaun kana Qur'ani au sunna. Wao himma yao ni kufanya istinbatu ya ahkam. Hawa ni mafaqihi. Ama talibul ilmi katika masala ya hadithi, hatutakuwa na thika na hadithi yako mpaka utuambie sahaba wa hadithi pamoja na takhriji yake. Halafu kuna alfadhi ambazo zina makosa. Hadha alhadithi rawahu Abu Huraira, tamko hili sio sahihi. Sawa? Tuelewana vizuri? Kama alivyoipokea hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira ni msimuliaji. Abu Huraira ni msimuliaji. Ama yule mtu ambaye ameipokea ni katika vitabu vya hadithi. Kwa hiyo kutamka tamko hili amepokea Abu Huraira hadithi hii, kwa maana kwamba wanakusudia ni takhriji yake, hii ni khata. Sawa? Na ahlul ilm pia wanazindua khata nyingine ya pili, kusema ruya katika hadithi ambayo ni sahihi. Na Sheikh Al-Albani mara nyingi sana anazindua katika nini? Katika mtazamo kama huu. Ibara hii ruya, sababu neno ruya ni katika siyaghu tamrid, katika matamko ambayo kuashiria kile ulichopokea ni kibovu. Sasa hadithi ambayo ni sahihi unakuja kwa lafzi ya ruya, hii sio sahihi. Baadhi ya ikhwan. Na hapa mimi napenda nieleweke kitu kimoja. Pawepo pana tamyiz ya talibul ilmi ambaye anasoma elimu ya hadithi na mtu wa kawaida. Sawa jamani? Talibul ilmi ambaye anasoma elimu ya hadithi, pawe pana tofauti na mtu wa kawaida. Pawe pana ladha kwamba unasoma elimu ya hadithi. Lakini watu kusanyia tu maneno maneno, tukitaka kurejea tujui turejee wapi? Hii sio sahihi.
Kwa swali, kuna hadithi moja katika Sahih Muslim, naona ni hadithi al-Qudsi ambayo amesema fima ruya an rabbi azza wa jalla, sema Allah inni haramtu dhulma ala nafsi.
Naam. Tayeb, nimekuelewa. Alfadhu za hadithu al-Qudsi zipo katika lafudhi hizi mbili. Ni matamko maalumu kwenye hadithi al-Qudsi, ambayo matamko haya yana ishara kwamba hadithi hizo ni hadithi al-Qudsi. Imma useme tamko hili ani nabii fima yarwi an rabbihi azza wa jalla annahu qala, fima yarwihi an rabbihi, fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla annahu qala. Tamko la kwanza. Tamko la pili, qala Rasulullahi qala Allahu ta'ala. Matamko haya kwa lafdhi hii inapokuja ni ishara hadithi hiyo ni hadithi al-Qudsi. Ama hadithu an-Nabawi ukasema ruya, hii sio sahihi. Wazi sababu ni tamko la tamyiz. La. Tayeb, anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watuqimu salata, na usimamishe sala, watuutia zakata, na utoe zaka, watasumu Ramadhana, na ufunge mwezi wa Ramadhani. Qala, akasema yule mjaji, sadaqta, umesema kweli. Qala ya Rasulullah, akasema tena ewe mjumbe wa Allah, mal imanu, ni nini imani? Qala an tu'mina billah, akasema ni kumwamini Allah. Ewe watoto, an tu'mina billah ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Allah. Suali, ma muqtada al-iman bil malaika? Muqtada iman bil malaika ni nini? Unaposema naamini malaika wa Allah, maana yake nini? Qulu ya rijal. Hamjui? Awalan, al-iman bil malaika hum khalqu min khalqi Allah, khuliqu min madha? Min nur. Jambo la msingi la kwanza, hawa ni viumbe katika viumbe wa Allah ambaye Allah jalla wa ala ameumba kutokana na nuru. Jambo la kwanza. Jambo la pili,
Wujudi
Biwujudihim wa hum akthar min bani adam. Sawa, tukiri kuwepo kwao malaika na wao ni wengi kuliko wanadamu. Sahihi? Malaika ni wengi kuliko wanadamu. Dalili? Inna fi samai masjidun yuqalu lahu, mbinguni kuna msikiti unaitwaje? Ya ikhwani, hakadha
Baitul Maamur.
Albaytu alma'mur yadkhulu fihi kulla yawmin 7000 malak wala yahudun. Kila siku wanaingia malaika 70,000 na wala warudi tena, toka dunia imeumbwa mpaka kiyama imesimama. Sawa, wanaingia malaika wangapi? 70,000. Wakitoka warudi tena, wanaingia wengine kesho. Hii tu inatotosha malaika ni wengi kuliko wanadamu. Katika imani za malaika kuamini kwamba wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa majina yao na kazi zao, tutawataja kwa majina yao na kazi zao. Minhum Jibril muwakkal bimadha? Bilwahyi. Wa minhum Mikail muwakkal bimadha? Imbathi nabat, kuotesha mimea na kuleta mvua. Wa minhum Israfil muwakkal bimadha? Nafkhi fi suri. Wa minhum Israil. Wa minhum malakul mauti. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi surati as-Sajda, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Sawa? Ay naam. Malaika mtoa roho. Nao malaika watoa roho wapo wengi. Malaika watoa roho wapo wengi, na kuna kiongozi wao na wasaidizi wao ambao wote wanashirikiana katika kazi ya kutoa roho. Wapi ya ikhwan? Tayeb. Na wengineo ambao wametajwa kwa sifa zao tutawataja, wale ambao kutajwa tutaamini kwa ujumla. Tutaamini kwa ujumla kama zilivyojuisha dalili. Huu ni mukhtasari katika masala ya kuamini vitabu vya Allah tabaraka, malaika wa Allah na vitabu vile vile unasema kama hivi. Vikubwa vilivyotajwa vingapi? Qur'ani, Taurat, Zaburi na Injili. Kuna vitabu Suhuf Ibrahim wa Musa, hizi suhuf. Sawa? Ai naam. Vinginevyo tunasema kuna vitabu vingi kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema walaqad arsalna rusulana wa anzalna ma'ahum alkitab, tumepeleka mitume yetu na tukateremsha pamoja nao nini? Vitabu. Mitume amekuja na vitabu. Vinaitwaje? Kuna Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, Taurati, Zaburi na Injili. Suhuf Ibrahim wa Musa na vinginevyo ambavyo vimeteremshwa mitume havikutajwa, tunavitaja kwa ujumla. Wazi eh? Na Qur'ani imekuja kufuta vitabu vyote vilivyotangulia. Kwa hiyo hana hoja Muislamu wa leo kutumia kitabu kingine chochote kinyume cha nini? Qur'an, kwa sababu Qur'ani imekuja kufuta sheria za vitabu vyote vilivyotangulia. Akasema waliqaihi, na kuamini kukutana na Allah tabaraka wa taala. Kipengele hiki kinadhamini kuonekana kwa Allah. Sawa? Ai naam, kama tulivyoeleza kwa kina, walillahi alhamdu wal minna. Wa rusulihi, na kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tu'mina bil ba'th, na uamini kufufuliwa. Wa tu'mina bil qadari kullihi, na uamini makadirio ya Allah yote kwa pamoja. Qala, akasema yule mgeni, sadaqta, umesema ukweli ewe mtume. Qala ya Rasulallah, akasema tena ewe mjumbe wa Allah, mal ihsanu, ni nini ihsan? Tashbih nenda furudi, ndio furudi. Mal ihsanu, ni nini ihsani? Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an takhsha Allah, ni kumnyenyekea Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona. Fa innaka illa takun tarahu, fa innaka, hakika yako wewe, illa takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yarak, hakika yeye anakuona. Qala sadaqta, akasema yule bwana yule mgeni kwamba umesema ukweli. Qala ya Rasulullah, akasema tena yule mgeni, ewe mjumbe wa Allah, mata taqumu saa, ni wakati gani kiyama kitasimama? Qala, akajibu Mtume, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa hilo anajua zaidi kuliko muulizaji. Wa sauhadithuka an asharatiha, mimi nitakusimulia kutokana na alama za kiyama.
Idha raaita almar'ata, utakapomuona mwanamke talidu rabbaha, akawa amemzaa bwana wake. Mwanamke hapa anakusudiwa mtumwa, kama ilivyokuja katika tawdhihi ya hadithi ya Umar bin al-Khattab. Fadhaka min ashratiha, hilo ni katika alama za kiyama. Wa idha raaita alhufata, utakapowaona wenda bila viatu, alurata, wenye desturi ya kutembea uchi, assumma, ambao ni viziwi, albukma, mabubu, muluka al-ardhi, ukiwaona wao ndio watawala wa ardhi. Tuelewana eh? Naam. Hapa maana yake ni kwamba desturi yao hawa wasiotembea na viatu, ambao wao wanaenda uchi, hawa desturi yao ni mabedui, watu wa mashambani, hata fasaha ya maneno hawana. Kama ilivyokuja tawdhihi hadithi ambayo inakuja baada hii. Hawajui hata kujieleza. Anaweza akawa anapiga makelele mengi lakini kisieleweke nini anacho kisema. Tuelewana vizuri? Naam. Hawajui kuelewa, na hata kama utaelekeza basi itaka jihadi kubwa mpaka kukuelewa. Kwa hiyo wameshushwa katika manzila kana kwamba ni viziwi, hawasikii, kana kwamba ni mabubu ambao hawawezi kuzungumza. Haina maana kwamba ni mabubu kwa maana ya mabubu, asili yao hata kama wakizungumza hawaeleweki. Wewe utakaozungumza nao kuelekeza, inabidi ufanye juhudi kubwa sana kuelekeza. Si watu wa kuelewa haraka, sababu ni watu mashambani, wakajaliwa kana kwamba ni mabubu na viziwi. Umeeleweka vizuri eh? Tayeb. Hawa watakapokuwa ndio wamiliki wa ardhi, wanamiliki watu, fadhaka min asharatiha, hiyo pia ni katika alama za kiyama. Wa idha raaita riaa albahmi, na inajuzu kusema albuhmi, sawa, na huo ni wingi wa bahaim, tuelewana, au mufradi wa bahaim. Utakapowaona wale wachungaji wa wanyama wakubwa kama mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia na wengineo wa mfano wa hao, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kujenga majengo makubwa makubwa, fadhaka min asharatiha, hilo pia ni katika alama za kiyama. Fi khamsin min alghaibi, katika jumla ya mambo matano katika mambo ya ghaibu, la ya'lamuhunna illa Allah, ambayo hayajui mambo hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qaraa, kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasoma, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ya Allah mtukufu kwake yeye ndiyo ana ujuzi wa mambo ya kiyama. Wa yunazzilu lghaitha, na yeye ndio ambaye anateremsha kiyama, anateremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, yeye ndio ambaye anajua yakini ya vile vilivyopo katika matumbo ya kina mama. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na nafsi haijui kwamba kesho itafanya jambo gani. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na ardhi haijui kwamba na nafsi haijui itakufa katika maeneo gani. Inna Allaha alimun khabirun, hakika ya Allah ni mjuzi tena mwenye habari. Naam, nini munasaba wa kutaja aya hii pamoja na hadithi hii? Kuna munasaba gani katika hadithi hii kutaja aya hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa asharatu saa, akaeleza asharatu saa, halafu mwisho akasema wadhalika min khamsin, hayo niliyokutajia ni katika mambo matano ambayo la yaalamuhunna illa Allah, hakuna anayejua isipokuwa ni nani? Allah tabaraka wa taala. Nini munasaba baina ya maelezo ya asharatu saa pamoja na hivi vitu vitatu?
Kwa sababu aliulizwa swala kuhusu saa, akaambia kwamba mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il.
Naam,
Kwa hii saa uliuliza, maana jawabu lake ni katika aya vile vile.
naam,
Haya, hii saa ni katika yale mambo matano ambayo Allah tabaraka taala yeye tu ndo anayajua, hakuna mwingine ambaye anayajua.
vizuri, umeelewa vizuri munasaba, kwa sababu umeuliza nini kiama kitakuwaje, kiama lini kitatokea kiama. Mimi nimekueleza alama zake, lakini ujumla wa kiama pamoja na mambo mengine matano ni vitu ambavyo hajui isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Tuelewana? Ai, naam, huo ndio munasaba wake wa kutaja hiyo aya. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Abu Huraira, qala thumma qama ar-rajulu, kisha akasimama yule mtu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rudduhu alayya. Aliposimama kuondoka, alipotoka Mtume akamwambia, hebu mrejesheni huyo bwana kwangu. Wakatoka wakaenda kumtafuta, faltumisa, akatafutwa, falam yajiduhu, hawakumkuta, hawakumuona. Alienda wapi? Naam. Tayeb, mimi napenda nizindue nafsi yangu pamoja na nyinyi katika masala kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala ana viumbe alivyoviumba vitu, sawa.
Allah subhanahu wa ta'ala ana viumbe alivyoviumba vipi? Sawa? Na viumbe hivi Allah kuna vitu ameviumbia ambavyo ni hasa kwa viumbe hivi. Pasizaliwe mtazamo wote katika kile ambacho Allah Jalla wa Ala amekiumbia kiumbe chake. Miongoni mwa vitu alivyoviumba Allah kwa viumbe vyake, malaika. Desturi yake hawa malaika hawadilikiki kwa macho, na malaika wanaingia kwa waja wa Allah. Sawa? Aina wanakwenda kwa waja wa Allah kwa namna moja au nyingine, kwa yale waliokalifishwa na Allah juu yao. Kwa hiyo inawezekana ikatokea siku upo ndani kwako katika alafu uone kitu, asubuhi naamka na kupiga ramli, kitu gani hiki? Mbona nywele zimesisimka? Hivyo viumbe vya Allah bwana, Allah amevikadiria, kaviumba na kavipa hali hizo. Lakini hakika moyo wako ukiwa na asili ya ushirikina, ukiviona vitu kama hivi utaingiwa na hofu, na hofu ile itakupelekea kupata madhara, kwa sababu hata ukipata mshtuko unapata madhara ya mwili. Hofu ile imekupata madhara, alafu ukienda kwa waganga anakuambiaje? Kuna shetani zito sana ilipita nyumbani kwako. Sasa umepigwa na upepo wa shetani wewe, ndio maana unapata hali kama hiyo. Wao hawakosi la kusema, wao hawakosi la kusema. Hebu jalia kwamba moyo wako umetulizana vizuri katika akida. Ulipoliona hilo ukasema ni jumla ya viumbe wa Allah na hilo ni katika sehemu alizoumbiwa. Ukitoka hapo unakuwa vipi? Salama kabisa. Amekuja bundi nyumbani kwako. Jamani, bundi ameumbwa usiku kutembea kwenye mapaa ya watu au kutoka kwenye miti, hana sehemu nyingine. Ukimkataza kutoa huko hatakuwa na sehemu ya kwenda kutoa. Halafu ameumbwa na sauti ya mungurumo. Tatizo ni kwamba sisi tumeumbiwa, ukisikia sauti ya mungurumo ule wa bundi ni janga. Sisi tumezoeshwa hivyo, tumezoeshwa hivyo, tumezoeshwa hivyo. Tunaelewana? Sasa tayari ukishasikia tu ni janga, kwa sababu umelelewa hivyo. Lakini hakika sauti yake ndiyo hii aliyoumbiwa. Ukimwambia asiungurume hivyo atafanyaje? Maana vizuri. Unaotakiwa tu uzoee kwamba bundi desturi yake kuunguruma hivyo, na muda wake mchana atembee. Mchana atembee. Ungeona ajabu sana kumuona bundi mchana na anakata mitaa. Hili kidogo ilitustua kwa sababu mchana desturi atembei, haoni. Lakini jioni na sehemu zake ni kwenye mapaa ya nyumba pamoja na kwenye miti. Unasuka nini? Siku moja nilikuwa nawaeleza watu nukta hii. Akasema bwana, mimi nilikuwa napata tabu sana usiku. Mmoja wa watu anasema nilikuwa napata tabu sana usiku, hawa bundi wanakuja kushuka kwenye eneo la nyumba yangu. Sasa siku moja nimemwona bundi amekuja, nikakaza moyo, nikatoka nikachukua pande la mti nikaenda nikamrushia nalo. Nilipomrushia likampata lile, mimi sijui, nilipoona ametoka nikarudi zangu ndani kalala. Asubuhi naamka naenda kukuta sisimizi wamejaa na mlo ule bundi. Kweli lile gongo limempata na amekufa, amedondoka, sisimizi wanamla. Sasa ingekuwa vile ninavyoogopa singemkuta pale. Asema toka siku hiyo khalas, habari ya bundi na kutisha hakuna tena. Kwa hiyo maana huyu bwana alikuwa anajitisha mwenyewe. Eleweka vizuri tatizo la akida. Akida. Na mnafahamu maana neno akida ni mtazamo ambao una msisitizo sawa sawa ukiwa haki au wa batil. Sasa hii ni itikadi mbovu ambayo imepandikizwa na vizazi vyetu na vizazi, tumebebeshwa tukawa tuna mitazamo hii, lakini hakuna lolote. Malaika ametoka zake, watu wamekwenda kumtafuta hawajamuona. Sema hata sio kawaida. Hili lazima tutazame tujue ni nini. Malaika washaondoka zake bwana, kazi yake ameimaliza, kaondoka zake. Tuelewana vizuri. Naam ya.
Ustaz, nauliza hapo kwenye kuhusiana na bundi.
Naam.
Nishakusikia wanasema kuwa bundi ana uwezo wa kuona jinsi watu wanavyoteseka kaburini kule, basi wanavyosema kuwa anavyoenda kule makaburini anakuja labda kwenu anawaangalieni nyie, basi anaoneni huruma, ndio maana anatoa zile sauti. Hivi ni kweli?
Samu lana rijalakum. Haya maneno hayana sanadi. Alafu tambii muhimu kwamba ule uchafu uchafu wote wa kusimuliana simuliana ule muda wa kuwa tuna sehemu tulio nukuu, inabidi tuufukie. Sawa? Fukie, jifanye umeusahau kabisa kana kwamba hujui, kwa sababu kuendelea na stori kama hizi unaendeleza usahihi kwamba hilo jambo halina dalili. Cha kuzingatia tu, bundi ni kiumbe wa Allah, ameumbwa na zile mukamalati zake. Katika mukamalati zake bundi ni kunguruma.
Sawa? Naam. Ni kweli imethibiti katika sanadi sahihi kwa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, maiti huwa analalamika kama akiwa ni muovu na viumbe wote wanasikia isipokuwa mwanadamu. Na laiti kama angesikia wanadamu wangekufa kwa mfadhaiko. Hii ni maiti. Ama ameshazikwa kaburini, wallahu aalam kama kuna dalili kwamba adhabu za kaburini wanapolalamika pia viumbe wengine kwa kule kaburini wanasikia, wallahu aalam kama ahlul ilm wameipanua hii hadithi mpaka sehemu hizo. Lakini pamoja na hayo hawana uwezo wa mawasiliano na binadamu, tunafahamu. Na kama itakuwa viumbe au hawa wadudu ni wote, basi kwa nini bundi peke yake? Wazi eh? Ni viumbe wote hao, isiwe bundi peke yake, ili wajenge wenye mitazamo yao yale wanayokusudia. Faqala.